Hii ni K-News habari.
Moja kati ya taarifa zinazosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambayo inamuonyesha moja kati ya video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii huku ikionyesha kuhusiana na moja kati ya vijana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Enoch kuweza kupigwa, ikidaiwa alipigwa na viongozi wa kijiji na hatimaye kupelekea umauti wake. Sasa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mohamed Kawaida amelaani na kusikitishwa na tukio la mauaji kijana Enoch Mhangwa lililotokea kwenye kijiji cha Liobahika wilayani Bukombe mkoani Geita, akisema mauaji hayo ni kinyume cha utu, sheria na maadili ya taifa. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Kawaida kwa niaba ya UVCCM amesema kitendo hicho ni kinyume na utamaduni wa Mtanzania katika kushughulikia migogoro, akisema Watanzania wamekuwa na utamaduni wa kuvumiliana, kuheshimiana na kutafuta suluhisho kwa njia nzuri kabisa. Aidha, tunalipongeza jeshi la polisi mkoa wa Geita kwa hatua za haraka walizozichukua kufuatia tukio hilo kwa kuwakamata watu wanaodaiwa kuhusika na kuendelea na kushughulika na tukio hilo, amesema taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari. UVCCM kadhalika tumetoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na tukio hilo, wakikumbusha wananchi hasa vijana kuacha kujichukulia sheria mkononi na kusisitiza kuwa Tanzania inazingatia utawala wa sheria na kila mmoja ana wajibu wa kulinda amani, haki na utu wa Mtanzania mwenzake. Kulingana na taarifa ya jeshi la polisi, Enoki ameuawa kwa kupigwa na wanaodaiwa kuwa viongozi wa serikali yake ya mtaa wakimtuhumu kwa wizi, ambao afisa mtendaji mmoja wa kijiji anashikiliwa huku afisa mwingine wa mgambo wawili wakitoroka kwa kukimbia sehemu ambako mpaka sasa jeshi la polisi bado halijabaini walipo. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo zimekuwa zikiendelea kuchukua nafasi zaidi kuhusiana na namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakitamani kuweza kuona hawa wote wanakamatwa na baadaye jeshi la polisi linaweza kuwapeleka mahakamani.
Hii ni K-News habari.